Wanasema leo wana vocha yao wenyewe. Jambo. Salama, nice to meet you.
Hopefully we can see them.
So cool. Go. First of all, you are welcome to Lake Duluti, is our name of this place. And also the name Duluti is come from the Meru tribe. The native tribe of this area are Meru people. And the name Duluti means deepest or deepest point, because the lake it has 200 meters deep. And also the information of this lake was a crater lake, was formed due to volcanic activities that caused breaking of earth crust and sinking of part of formerly volcanic hills below water table, resulting into the lake. And also there is no any river flow water in, no river flow water out, is underground water streams and raining. In addition, there is no dangerous animal like a crocodile, alligators, hippopotamus, but we have a lizard known as a Nile monitor lizard. A little bit, it's look like a crocodile, but it's not a true crocodile because the adult get 2 meters long. And also in canoeing safari, we can canoeing at the edges of the lake in order to spot a different species of the birds like a kingfisher, heron, egret, and cormorant. Sometimes, if you are lucky, we can see some monkeys around at the edges of the lake. And also our canoeing take two people, but we have one canoeing there take three people. So normally the captain sit at the back, and the person who sit in front is going to assist the person at the back, or you can act like a photographer. The more you pedal right, canoe go left. And if you want to spot, you to stop, you can scoop water like this. It's very peaceful, no waves here. Yes. So good? Okay. So just be careful, eh?
No problem, no problem.
Les Canadiens sont pas arrivés encore.
No problem.
Les Québécois.
Another two.
Tumekuja hapa Lake Duluti katika hifadhi ya ziwa ya Lake Duluti kuleta wageni ambao ni maagent wauza safari huko kwao. Wamekuja kwa ajili ya kujifunza na kujionea ziwa Duluti lilivyo, ili baadaye warudi kwao waweze kwenda kuuza kazi na kuweza kutuletea wageni kwa ajili ya kutembelea hifadhi ya msitu wa ziwa Duluti. Kuja hapa Duluti sio kila safari, lakini mara kwa mara hutegemea na programu uliopewa. Kwa hiyo kuna muda kama mpangiwa kuja hapa, ratiba inavyosema, unaleta wageni. Kwa hiyo ni mara kama ya sita nimesha kuja hapa. Cha kwanza akiambiwa kuna ziwa Duluti anapata labda picha ya kule kwao, kwa sababu unavyoambiwa kila mtu anakuwa na picha yake. Lakini pale anapofika hapa, cha kwanza anapewa maelezo, aona msitu ulivyo na anahakikishiwa usalama wake kwamba ni salama, hakuna mawimbi sana, kwa sababu ziwa lipo katikati ya msitu uliofunga. Kwa hiyo hakuna hali ambayo itabadilika kuweza kuhatarisha maisha yao. Kwa hiyo watapewa maelezo, japo ziwa lina kina kirefu zaidi ya mita 200 kwenda chini. Lakini wakishapewa maelezo, wanavaa safe jackets, wanaanza kuondoka polepole kwenda kupiga safari huko pembeni ukingoni mwa ziwa, ambao lengo haswa ni kuangalia tu mazingira na baadhi ya aina jamii ya ndege wanaopatikana kwenye maji na aina ya miti karibu na msitu huu. Kwa juhudi za tour operators kuleta watu kama hawa ambao ni maagents, ndio itapelekea wageni wengi kuongezeka hapo, kwa sababu wao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wanajua jinsi ya kuiuza Lake Duluti endapo atakuwa ameshakuja na akaiona. Kama akipenda, ni rahisi kumwelezea mgeni wake, kwa sababu wageni wanaokuja wengi ni wa maagents, sio wa muongoza utalii.
Mimi napenda tu watu waje wajionee kwa sababu tuko hapa Tanzania, Arusha, kama mimi nakaa hapo Shangarai. Lakini hata watoto wangu hawajafika hapa. Kwa hiyo ni vyema tu watu wakaja hapa tukaondoa ile imani potofu kwamba kuna chunusi hapa. Watu waje wafurahie mazingira. Hata kuja kukaa tu kupiga hadithi ni sehemu ambayo ni tulivu, kuona refresh akili na mazingira kwa ujumla.
Naomba nijikite zaidi kwenye utalii wa ndani. Una faida nyingi sana. Kwa haraka haraka, kwa wazawa hasa wa Arusha pengine wanaweza wasielewe, lakini kwa mtu ambaye anakuja kutoka mbali anaelewa faida nyingi ambazo zinapatikana kupitia utalii wa ndani. Kwanza tuna mengi ya kujifunza kupitia utalii wa ndani. Cha kwanza, jambo la kwanza, ukifahamu tu hali halisi ya maisha ya wanyama au viumbe hai vya porini, mimi nadhani ni faida kubwa sana. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza na kuelewa, pengine unaweza ukabadilisha hata mfumo wa maisha yako kupitia maisha ya wanyamapori. Unaweza ukabadilisha mfumo wa mazingira ya nyumbani kwako kupitia maeneo unayokwenda kutembelea porini. Kwa mfano, hapa Lake Duluti mahali tulipo ni eneo ambalo lina msitu uliofunga, ni sehemu ambazo ni kimya, hakuna kelele, na hizi zote zinasababishwa na mazingira ambayo yanapatikana maeneo haya. Kwa hiyo ukiweza kuyaelewa na kuyaishi maisha haya, basi hata nyumbani kwako utapabadilisha. Pale tunapokwenda kukata mti, utakataa kukata mti na utapanda mti, ili mradi tu upate mazingira kama haya, ili wewe uweze kupata ile ladha halisi ya maisha ya porini. Kwa faida ya pili, ya kwanza nimegusia swala la elimu kiujumla. Ya pili ni fursa za kiuchumi. Kwa mfano hapa Duluti ukipata nafasi ya kutembelea utakuta kuna mapengo mengi sana ya kuhusiana na ishu za uchumi. Sasa ukiweza kutembelea hapa na ukajua hizo fursa, pengine unaweza ukajikwamua kiuchumi kupitia maeneo haya kwa kufanya biashara ndogo ndogo, kupitia kwa wageni ambao wanatembelea maeneo haya na kadhalika. Nadhani kwa swala lingine, kwa watoto ambao wanakuwa na wanatamani sana kuelewa nini maana ya utalii wa ndani, mimi nadhani haya ni maeneo maalum sana ya kuwaleta na kuelewa. Inamsaidia mtoto kupata upeo mkubwa wa kuwaza, kutafakari na kupeleka mada ndogo ndogo shuleni kwake, madarasani, wakajadili, kuliko kujadiliana swala zima la Bongo Movie ambao walitazama jana nyumbani. Basi watapeleka mada ya kumjadili aidha nyani, mjusi, ndege, mazingira waliyoyaona, then yakawapa upeo mkubwa sana wa kuweza kujua vitu vingi ambavyo walikuja kuishi kuviona, na vikamshawishi na mwingine pia akakwenda kuzungumza na mzazi wake, then akaenda kutembelea Lake Duluti.
Kutokana na miongozo mbalimbali tulionayo, watu wanaruhusiwa kuja kufanya uwekezaji huo, na sheria iko wazi kabisa inatoa fursa hiyo pamoja na nyinginezo nyingi. Kwa hiyo watu mbalimbali watembelee hapa kuja kutalii, lakini pia wazione fursa zilizopo. Kwa pamoja tuweze kuboresha shughuli za utalii kwa ujumla wake kama jitihada za Mheshimiwa Rais zinavyoonyesha na matokeo yake kwa huu muda mfupi. Kwa hiyo tuwakaribishe waandishi wa habari watembelee hapa mara nyingi zaidi, waweze nao kujifunza na kutangaza zaidi kuhusu vivutio. Maanake tunaweza tukasema hifadhi ya msitu ya Ziwa Duluti ni Zanzibar ndogo iliyopo Arusha. Hakuna sehemu yoyote naweza nikasema Tanzania hii ukute ziwa dogo kama hili lililozungukwa na msitu, lakini ukapata huduma zote sehemu moja.